Haya, ni siku nyingine tena mtazamaji wa MEATU TV, nikukaribisha sana kwenye kipindi cha Morning Connect. Kipindi hiki kinakuwa hewani kila siku za juma kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Jina langu ni Minado, niko na Faudhia hapa. Tunakupitisha kwenye kila kona la gazeti hili, kukupa taarifa zote ambazo zimeandikwa na waandishi wa magazeti haya. Na mkononi mwangu leo hii nina gazeti la Majira, nina gazeti la Habari Leo, nina gazeti la Wamachinga, nina gazeti la Uhuru. Vipi kwako Faudhia?
Kwangu mimi na gazeti la Mwanaspoti, na leo ndiyo hukumu inaenda kutendeka katika uwanja wa New Amani Complex Zanzibar. Nyasi zitaumia, pia jasho litamwagika.
Yaani pale patakuwa hapatoshi. Yaani unajua watani wa jadi wakikutana mambo yanakuwa hivi moto, yani sio ya kukosa hii. Mtanange huu ni mzito kabisa. Vipi itaruka kwenye mitandao yetu ya kijamii?
Katika mitandao yetu ya kijamii itapatikana ile uchambuzi ambao mechi inaendelea baada ya mapumziko, uchambuzi utakuwepo pale. Kwa hiyo endelea kufuatilia MEATU TV ili uweze kufahamu uchambuzi, uweze kupata uchambuzi uliotukuka kutoka kwa wachambuzi wetu waliobobea katika nyanja hiyo ya kimichezo.
Okay, sawa. Nikianza moja kwa moja na gazeti la Majira limeandika hivi: tume ya matukio Oktoba 29 yanaendelea kufunguka. Ehe. Sasa jana walikuwepo pale, wakawa wanazungumza, wengine wasema, wengine wametuma matusi.
Jana.
Ehe, watu wanauliza mbona kama vitu havijaenda vile ambavyo wanataka. Sasa itakuwaje?
Pia jana hiyo kulikuwa Jaji Chande alikuwa anakutana na waandishi wa habari. Kwa yale maswali waandishi wa habari walikuwa wanauliza, yeye alikuwa anajibu pia na jaji mstaafu alikuwepo. Kwa hiyo jana ilikuwa ni jaji dhidi ya waandishi wa habari kwenye kujibu yale maswali ambayo walikuwa nayo, kwa wakawa wanashindwa wapi ya kuwapeleka, kwa wakaita waandishi wa habari, jibuni, tuwaulize haya maswali tunayajibu haya kutokana na ile ripoti ambayo iliyotolewa.
Maana kulikuwa kuna watu wanahisi kama kuna ukakasi fulani, tukamwona mpaka Heche naye akawa amezungumzia kuhusiana na ile ripoti. Ukitaka kufahamu vizuri basi sogelea MEATU TV itakujuza vizuri, na pia ukikamata gazeti la Majira litakueleza vizuri na litakukatia kiu yako wewe ambaye ulikuwa una maswali ambayo kidogo hujapata majibu yake. Habari nyingine ni Rais Samia ameonyesha dhamira ya kufanya uchaguzi. Habari utapata ukurasa namba 4 wa gazeti hili la Majira. Mimi naika kando gazeti hili la Majira na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Lina nini tena limeandika? Limeandika hivi: tume ya Chande yaje na mambo matatu ya amani. Mambo gani haya? Ukikamata gazeti la Habari Leo litakujuza zaidi, ukurasa namba 3 lina undani wa habari hiyo. Kilimo kimelipa, mchango wake kwa sasa ni asilimia 25. Ukitaka kujua kiundani zaidi, kamata gazeti lako hili litakujuza. Falsafa ya 4R, kipimo cha mageuzi ya kisiasa Tanzania tangu 2021. Ukitaka kujua falsafa ya 4R ikoje, basi kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari
Tanzania.
Litakujuza zaidi. Naeka kando gazeti hili na kamata gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Tume ya Jaji Chande yaanza kutoka hadharani. Ehe, na kuna habari picha hapa tunamuona Jaji mkuu mstaafu Mohamed Chande. Ehe, na nanukuu hapa baadhi ya mambo ambayo yameandikwa na waandishi wetu hapa. Yamebainisha hatua kwa hatua jinsi Rais Samia alivyoonyesha dhamira ya kufanya uchaguzi na kupata ukweli. Kumradhi, yabainisha hatua kwa hatua jinsi Rais Samia alivyoonyesha dhamira ya kufanya uchunguzi na kupata ukweli yaliyotokea Oktoba 29, 2025. Kutaka kujua kwa undani, kamata gazeti lako hili la Wamachinga ukurasa namba 3.
Pia Nina, Tuongezee kidogo kwenye hiyo hapo. Jana Jaji Mkuu Mohamed Chande Pia aliweza kuwaomba ama aliweza kusema kwamba waandishi wa habari sisi tuwe ni kioo kwa jamii, kuleta ile amani, kutuliza wananchi, kuendeleza amani na sio kuichochea. Unajua kwa baadhi ya waandishi wa habari wanachochea.
Ya kweli.
Kwa jana aliweza kuomba kwamba sisi waandishi wa habari tuweze kuleta amani kwa katika familia zetu, jamii zetu kwa ujumla. Kwamba tudumishe amani, taarifa zile ambazo tunazitoa tuwe kama inalenga kwenye kuleta amani ya Tanzania na sio kuleta vurugu.
Sawa.
Ilikuwa kama hivyo hapo jana.
Sawa, ni habari nyingine ni Wizara ya Kilimo yaomba bunge trilioni 1.1 mapinduzi ya kilimo. Ehe, ukitaka kujua kiundani na ni kwa nini ameomba hiyo trilioni 1 na ni nani ameiomba hiyo trilioni 1 na kwa malengo gani, basi kamata gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge itakueleza vizuri kabisa. Naeka kando, kamata gazeti la Uhuru ukweli daima.
Wanasemaje hawa?
Haya, undani wa siku 153 tume ya Jaji Chande. Habari zote, yani magazeti yote, habari kuu iliyobamba hapa ni kuhusiana na ule uchunguzi wa ripoti ya Jaji Chande. Kilimo chachochea ukuaji wa pato la taifa kwa namna gani na ni kwa vipi? Kamata gazeti la Uhuru ukweli daima litakujuza kabisa. Profesa Kinyondo Lubinga waonyesha njia kwa vijana. Njia gani hizo na ni kwa nini? Basi kamata gazeti la Uhuru kweli daima litakujuza hapo. Mimi naika kando nikukaribisha kwa undani wa gazeti, yaani natamani kufahamu huu mtanange ukoje ukoje.
Taarifa kubwa hapa Tanzania na habari kubwa hapa Tanzania bara lakini pia na Zanzibar visiwani ni kwamba leo ndio siku ambayo hukumu inatolewa. Ni kwamba nikupe historia fupi katika ili kombe la Muungano ambayo inafanyika katika visiwa vya Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Ni kwamba katika shindano haya ya Muungano Cup ka Simba kachukua kombe mara 6 la Muungano, lakini kwa Yanga amechukua taji hilo mara 7. Kwa hiyo leo ni hukumu, watakuwa sawa 7-7 ama Yanga ataendeleza ubabe wa kuwa na makombe 8.
hapo hapo. Swali la kizushi. Kwa jicho lako wewe kama mfuatiliaji wa soka kabumbu, tathmini ikoje? Nani ataibuka kidedea kwa jicho lako tu? Ni maoni tu.
Kwamba ukiangalia katika mechi mbili ambazo wamecheza Yanga na Simba wote wameshinda. Simba amepata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mafunzo, lakini pia mechi ya pili alipata ushindi dhidi ya Mlandege kwa mabao 3. Vile vile kwa upande wa Yanga naye alipata ushindi mbele ya Azam kabisa, vigogo hawa wa uza ice cream, ushindi wa mabao 2-1. Wote wamepata ushindi, wote wana alama sawa, lakini kwa upande wa Yanga wana idadi kubwa ya magoli, wana magoli 6. Kwa upande wa Simba wana magoli 4. Kwa mchezo wa leo ni kwamba atakaye kwenda na mbinu ndo mchezo ataumaliza. Ni kwamba mbinu za makocha na ile professional ya wachezaji, ile kiwango cha mchezaji mmoja mmoja ndiyo ambacho itaenda kuamua mechi, na pia inaenda kuleta ile ladha ya dabi kuwa kubwa na ile joto, pressure watu wanakuwa nayo. Ni kwamba tarehe 3 pia sio siku nyingi, ni kwamba wamepishana siku 3 baadaye, kuna tarehe 3 ya mwezi wa 5 ni Simba tena dhidi ya Yanga katika uwanja wa Isamuhyo kule. Kwa walimu wanaangalia, wanatumia akili kubwa sana kupanga kikosi. Ukitumia kikosi chako vibaya, ndio maana wanasema kwamba timu kubwa lazima iwe na kikosi kipana. Kwa hiyo uta manage kwamba dabi ya leo unaweka kikosi hichi, lakini tarehe 3 unaweka kikosi cha kingine. Ukitumia vibaya wachezaji wakaumia kwenye hii Muungano Cup, kwa kwenye dabi nyingine lazima kitakulamba. Kwa hiyo katika mechi ya leo Kwangu mimi naona kwamba mechi itaamuliwa kwa mbinu ya makocha, lakini pia kwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Ukiangalia kwa upande wa Simba kuna Selemani Mwalimu anafunga magoli, Neo Maema, Clatous Chama anatoa assist ambazo lazima mpinzani ulambe nyasi kidogo. Lakini kwa upande wa Yanga kuna Prince Dube, Okero naye anamfanisha kama Ziki. Kwa wote wana wachezaji professional. Kwa hiyo ambacho kitaamuliwa ni mchezaji mmoja mmoja kutumia ile akili ambayo umepewa na mwalimu, lakini utumie akili yako.
Haya, turudi kwenye gazeti.
Sawa, katika gazeti la Mwanaspoti habari kubwa ni kwamba Simba dhidi ya Yanga katika uwanja wa New Amaan Complex katika kombe la Muungano Cup. Na habari picha hapa tunaona mchezaji wa Yanga Prince Dube, lakini pia mchezaji wa Simba Selemani Mwalimu. Habari nyingine inasema kwamba chozi la Casemiro Manchester United. Habari hii utaipata ukurasa wa 18. Habari nyingine inasema na leo tena ni mechi ya fainali ama baada ya hapo jana kucheza nusu fainali ya kwanza katika UEFA Champions League hapo jana. PSG alicheza dhidi ya Bayern Munich na PSG walipiga comeback ya mabao 5-4. Hapo jana PSG alipata ushindi wa mabao 5 dhidi ya mabao 4 kutoka kwa Bayern Munich, na Bayern alianza kufunga goli la mapema kwanza, lakini PSG wakaweza kumaliza na kuondoka ushindi wa mabao 5. Lakini leo ni Atletico Madrid dhidi ya Arsenal. Kwa kipi ambacho kitatokea? Ataungana na PSG kati ya Atletico au Arsenal. Lakini habari nyingine inasema kwamba Hashim Kambi kutoka soka sanaa hadi kifo chake. Kutaka ujue undani wa taarifa hii, kamata gazeti la Mwanaspoti, habari hii utaipata ukurasa wa 7. Lakini kesho ligi kuu ya NBC Tanzania bara inarejea kati ya mchezo wa Mbeya City dhidi ya Mashujaa katika uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya. Nikamilishe gazeti la Mwanaspoti, nikamate gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ni Simba siku ya hukumu leo, Simba dhidi ya Yanga. Na pichani hapa tunamuona Selemani Mwalimu, lakini pia mchezaji mwingine wa Yanga Maxi Mpia Nzengeli. Habari hii utaipata ukurasa wa 23 mwa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema mamia wa mzika Hashim Kambi. Habari nyingine pia inasema wachezaji Tanzanite Queens wampa jeuri Shime. Habari kamili utaipata ukurasa wa 22 mwa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema kwamba nakamata gazeti la Machinga. Habari kubwa inasema Muungano Cup, mwisho wa ubishi Yanga dhidi ya Simba. Na pichani hapa tunamuona kocha wa Yanga Pedro, lakini pia kocha wa Simba Steven Barker na wachezaji ya Simba na Yanga tunaona Selemani Mwalimu, tunaona kina Kwasi Andambwile, wote wapo hapa. Habari nyingine inasema kwamba Samatta azivutia timu Ligi 1 huko Ufaransa. Habari picha tunamwona mchezaji wa Tanzania Mbwana Samatta ambaye anacheza katika ligi ya Ufaransa Ligi 1. Nikamilishe taarifa ama habari zote za michezo ambazo zimetokea katika gazeti la Machinga na kamata gazeti la Habari Leo. Habari kubwa inasema haponi mtu leo, nani ataumia? Kamata gazeti la Habari Leo uweze kufahamu. Lakini pichani hapa tunamuona mchezaji wa Yanga Pacome Zouzoua, lakini pia mchezaji wa Simba Anicet Oura. Mambo kama hayo. Habari nyingine nasema kwamba hifadhi Ngorongoro yajipanga AFCON. AFCON 2027 ambayo itapigwa hapa hapa Tanzania. Tupo mojawapo ambao tunashiriki ama tunaandaa AFCON ya 2027. Habari nyingine nasema kwamba Ibrahim Class nimeiheshimisha nchi. Ukitaka ujue undani wa taarifa hii ameweka heshima gani, habari hii utaipata ukurasa wa 23. Habari nyingine nasema kwamba EPL yaibana Manchester City. Habari hii utaipata ukurasa wa 22. Na kamilisha gazeti la Habari Leo na kamata gazeti la Majira. Habari kubwa inasema kwamba Simba Yanga Sport Club kumaliza ubishi leo.
Ni fainali ya kombe la Muungano, kila mmoja atamba kunyanyua kombe ama kunyanyua kwapa. Knockout ya mama kuwasha moto Mei Mosi ni ndondizi. Habari nyingine pia inasema msanii Spa kuzikwa leo Tanga. Aha, habari kamili imeishia hapa, ambao nakamilisha gazeti la Majira katika nyanja za kimichezo. Sasa nimemaliza Minado, na nikuulize kitu kwamba wewe katika hii mechi ya dabi ya Kariakoo, Yanga dhidi ya Simba katika kombe la Muungano Cup ambayo itaenda kupigwa katika uwanja wa New Amaan Complex. Wewe karata yako inaenda upande gani, nyekundu au kijani?
Mi kwa upande wangu siwezi kubashiri kwa sababu mpira ni dakika 90. Kwa hiyo macho na masikio kwa Watanzania tunatazama.
Kwanza ni timu gani?
Sisi waandishi wa habari hatutoki kuwa na timu.
Hapana.
Ndio hivyo.
Wapo ambao wanashabikia Simba, wengine wanashabikia Yanga. Binafsi mimi ni shabiki wa Manchester City na ubingwa tunachukua EPL.
Unajua kama umesoma vizuri darasani na hujasahau, kuna kitu kinaitwa media ethics.
Ndio zipo.
Hauruhusiwi mwandishi wa habari kuwa na ushabiki, hasa ukiwa mbele ya kamera. Ushabiki wako utakuwa ni ndani pale. Ehe, lakini ukiwa pale unabidi usionyeshe ushabiki. Ila mimi kwa upande wangu sina timu. Mimi chochote atakayeshinda sawa, lakini utimu sina.
Utimu huna.
Yeah.
Lakini England huko Ujerumani
haturuhusiwi mwandishi wa habari kuwa na timu.
Binafsi mimi ni mwandishi wa habari, lakini EPL mimi ni Manchester City. Ubingwa wa EPL tunachukua, tuna upinzani na Arsenal.
Na wasiwasi na mwalimu wake aliyemfundisha media ethics. Haya, mimi sina la ziada, tukutane kesho majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Minado, nilikuwa na Faudhia, tumekupitisha kila kwenye kona na hisi utakuwa umeelimika, umeburudika pia, na kama kuna sehemu una wasiwasi kidogo unatamani kupata ufafanuzi, basi tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii pale, tutumie ujumbe mfupi na sisi tutakueleza vizuri kabisa. Sisi tuko kwa ajili yako, bila nyie sisi hatuna kazi hapa. Tuseme tu asante, tukutane kesho.